Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, karibu sana katika kipindi chako maridhawa kabisa, ikiwa leo ni siku ya kwanza kabisa tunakianza kipindi hiki. Katika kipindi hiki katika upande wa takdimu ama katika upande wa yule ambaye atakuwa anakuwasilishia kwako katika upande wa utangazaji, muda wote utakuwa nami ndugu yako Ibrahim Musa Yulad, ukipenda niite mzee wa utumishi. Lakini katika kipindi hiki mtazamaji wa Africa TV Swahili, ikiwa leo hii ndio siku ya kwanza kabisa, nipende kujuza kwamba ambaye atachukua jukumu zima la kukiongoza na kutujuza kunako yale ambayo itabidi tuhitaji kuyajua, na mimi naye tukae vyema kabisa ili kwa ajili ya kuyajua, ni Sheikh Abu Hamza ambaye walillahi alhamdu muda huu na wasaa huu niko naye hapa. Sheikh, salamu alaykum warahmatullah.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali Sheikh wangu?
Alhamdulillah, tunashukuru alhamdulillah.
Salama kabisa, alhamdulillah. Sheikh, kwanza karibu sana katika mandhari hii ambayo tuko nayo hapa, na siwezi nikasema tuko studio, maana hata mtazamaji mwenyewe atasema asema yuko studio na yuko pale.
Naam, lakini ni vizuri tuko kwenye msikiti kwa sababu masala tunayotaka ni masala ambayo yanafungamana na tumbuko la sharia, na masala haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyazungumzia katika msikiti wake.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa hivyo si ajabu tukiwa katika sehemu hii, bali naona ni mwafaka sana kuwa tumeyazungumza masala haya mbele ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa hiki ndiko kipindi cha kwanza cha kuzungumzia masala haya, masala ya kadhaya za kifikhi ambazo zimejitokeza kwa wakati huu wa sasa.
Naam. Naam, shukran sana.
Naam.
Mtazamaji wa Africa TV Swahili, kama alivyoweza kutujuza kwamba ni masala ya kadhaa ya kifikhi, lakini ukizidi kuketi hapo hapo utakuja kujua kadhaa ya fiqhia ni kitu gani zaidi. Bila shaka Sheikh Abu Hamza na yuko hapa kwa ajili ya kutujuza hayo na mengine zaidi. Sheikh Abu Hamza, bila shaka watazamaji hivi sasa wangependa kupata salamu zako za awali na kisha baadaye tuanze nukta moja ya kuweza kujua taarifu ya haya mambo na ufafanuzi wake wa awali. Karibu.
Kwanza watizamaji wanaotizama Africa TV, salamu za Mwenyezi Mungu ziwe kwenu nyote. Tukija katika kuzungumzia masala ya tashria, masala ya sharia, kuna umuhimu sana wa kuelewa tumbuko kwanza la sharia yenyewe, kwa sababu tunapozungumza masala ya sharia kuna watu wengi utawasikia huwa wakizungumza sema jambo hili si sharia, na hali wanakusudia kanuni za kutengenezwa na wanadamu.
Naam.
Kwa hivyo kuna umuhimu kutofautisha kwanza baina ya neno sharia kutumika, halifai kutumika ila kwa sharia za Mwenyezi Mungu peke yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye haki ya kuweka sharia.
Yani atufai yani
Hizi nyingine ni kanuni. Kanuni ni kanuni na sharia ni vitu viwili tofauti. Unaona? Kwa sababu sharia ni ile imeteremka kwa Mwenyezi Mungu na ikaja kwa ulimi wa Mtume, hadithi za Mtume na ufahamu wanazuoni wakaja kufahamu. Lakini sasa watu wana shida, wanachanganya baina ya kuzungumzia jambo la sharia na yale maafikiano ya wanadamu, kwa sababu maafikiano ya wanadamu ni kitu ambacho tutaenda kikibadilika kila mara. Lakini sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatoka katika masdar ambazo ni thabit, hazibadiliki. Kwa hivyo ni tofauti tunapozungumzia masala ya kisheria, tunazungumzia masala ambayo tumbuko lake ni maneno ya Mwenyezi Mungu Qur'ani, ni suna zilizo sahihi.
Naam.
Na pia wakati ukisema suna zilizo sahihi, kuna watu wakiwapotosha watu.
Naam.
Utasemaje ni suna iliyo sahihi? Kwani kuna suna ambayo si sahihi? Kwa sababu kuna watu wamemsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno ambayo hakuyasema.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Lakini watu wa kikawaida walioko ndani ya majumba, ambao ndio wengi watakaosikiliza vipindi hivi, wana haja kufafanuliwa maneno haya wayaelewe, ili wasidanganywe na watu wanaoambia utasemaje ni hadithi ya Mtume kisha waisema hadithi hii ni dhaifu.
Wasallam.
Kwa sababu yule anayeambiwa hivi
Mm.
hana ujuzi wa mambo ya elimu za kidini, ataona ni kweli, itakuwaje iambiwe ni hadithi ya Mtume kisha iambiwe ni dhaifu au iambiwe haikusihi?
Mm. Mtume alafu lakini mkiwa kama mashehe, kuna nini zaidi ambacho kinakuwa kiko ndani hapa mpaka kutokee mkanganyiko kwamba ni maneno ya mtume tena alafu mwishoni tunaambiwa ni yana udhaifu?
Naam, hapa ni sasa ngoja nikupe mfano mmoja mdogo ambao utakuwa ni rahisi kabisa.
Naam.
Watu walikuwa wakisema hadithi ya Mtume inatoka Madina ikiwa shubiri moja, yani vipimo vya zamani vya mkono hivi ndio shubiri.
Mm. Mm. Shubiri moja.
Asema ikirudi kutoka Iraq huwa imekuwa pima moja, manake imekuwa imeongezwa ikaongezwa ikaongezwa ikaongezwa.
Yes.
Sasa ni kwamba kulikuja zama katika tarikhi watu wakawa hawajali kusema maneno ya urongo wakamsingizia Mtume.
Mm. Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Tumeelewana?
Naam.
Sasa mfano mtu Iraqi anauza mboga zake, anaomba mboga zake hazina bei, hazina soko.
Mm.
La kufanya ni nini?
Mhm.
Anasema kwamba badhinjan, mabiringani, shafaun likulli da, ni dawa ya kila ugonjwa.
Mhm. Mabiringani. Subhanallah.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Mm. Mhm.
badhinjan, mabiringani ni dawa ya kila ugonjwa, ili aweze kuuza bidhaa zake.
Mhm. Mhm. Subhanallah. Aweze kuuza bidhaa.
Sasa haya ni maneno ya urongo, Mtume hakusema maneno haya. Kwa hivyo ili tuelewe na tutoke katika kukanganywa, kutoka katika matatizo yote, lazima tuelewe kwamba kuna maneno Mtume aliyasema, kuna na maneno Mtume akasingiziwa, hakuyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mhm. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Na ndiyo maana kukapatikana ulama wa hadithi. Ulama wa hadithi, wataalamu wa hadithi, wao kazi yao, wengi wao ni wachache katika ulama ya hadithi waliokusanya baina riwaya na diraya, yani kupokea zile hadithi na kufahamu kiini cha maana ya zile hadithi.
Naam. Naam. Mm. Mm. Naam.
Wengi wa wanazuoni wa hadithi walijishughulisha na kuhakikisha kwamba je, hadithi hii ni sahihi au hadithi hii si sahihi.
Naam.
Kwa hivyo zile tumbuko za maneno za sharia ni Qur'ani, ni suna iliyo sahihi, na hivyo imeeleweka.
Naam. Naam. Naam.
Tukisema suna iliyo sahihi kwamba ni maneno yaliyothubutu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ameyasema.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ikisemwa maneno haya si sahihi, ni dhaifu, huwa maneno yale hakuyasema Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nani aliyotufahamisha sisi kwamba maneno yale hakuyasema Mtume?
Mm.
Ni wale wataalamu wa hadithi, kina Imamu Bukhari, kina Imamu Muslim, kina Tirmidhi, Nisai, Abu Daud, Imamu Ahmad, Hakim, Baihaqi na wengineo katika wanazuoni wa hadithi ambao waliokuweko katika zama zile, waliojitahidi kukusanya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Mm. Mm. Naam. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Kisha na kiasi.
Naam.
Kiasi ni vipi? Vipi kiasi itakubalika kwamba ni tumbuko la sharia? Ni mambo ya mantiq ya mwanadamu.
Mm.
Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza kitu fulani kwa ila maalum, kwamba mfano ulevi umekatazwa kwa ila maalum.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Ila gani umekatazwa ulevi?
Naam.
Ulevi umekatazwa kwa sababu unaharibu bongo la mwanadamu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ila ya kwamba tembo ni haramu ni kwamba anaitumia tembo anamkosesha mwanadamu sharti ya wewe kukubalika kufanya ibada, kwa sababu mmoja katika sharti za kufanya ibada mwanadamu ni lazima awe ni aqil, awe ni baligh, aqil, muslim.
Mm. Tembo. Mm. Akil, naam. Naam.
Hizi ni sharti za kimsingi. So hivyo anapokwenda kuharibu akili yake huwa ametoka
Zile sharti, moja katika sharti, naam.
katika sharti za kukubalika ibada. Sasa tembo leo limekuja kwa sampuli nyingi.
Mm.
Zimekuja tembo kwa watu wanatengeneza tembe, limekuja tembo ambao sio tena kutokamana na tende peke yake ambao ndio zamani likitengenezwa.
Mm. Zamani ilikuwa ni kutoka na tende, zabibu nini, naam.
Zimekuja sampuli tofauti tofauti. Je, sasa hizi tutasema ni halali au ni haramu?
Mhm.
Tutasema ni haramu.
Ni haramu. Kwa nini?
Tukisema haramu, msingi wake wa kuharamisha ni nini? Ni kiasi.
Mm. Kiasi gani?
Kiasi gani? Tumepima lile ambalo liloharamishwa Na hili ambalo limejitokeza sasa hivi, kwa kuwa zote mbili zimekusanyikana kwenye ila moja.
Mm.
Ila gani ambayo zimezikusanya? Ila ya kwamba zote zinalewesha.
Zinarewesha.
Kwa hivyo imekuwa ni haramu kwa kutumia kiasi. Tumbuko ya tatu, ya nne ambayo wamekubaliana wanazuoni wote ni tumbuko la kukusanyikana wanazuoni wakakubaliana katika masala ya ufahamu, nayo inaitwa ijma, kukusanyikana umma.
Naam.
Mtume salawatullahi wasalamu alayhi sema la tajtamiu ummati ala dhalala.
Naam. Naam.
Na hapa makusudio wa umma hapa wanakusudiwa ni wanazuoni wasomi wa umma wa Kiislamu, wakikaa wakaangalia jambo wakaona jambo lile lina madhara kwa umma.
Mm.
Vipimo vya ijmai ni nini?
Mhm.
Baadhi ya wanazuoni wasema al-ijma min aqwa al-adilla, ijmai ndio dalili yenye nguvu zaidi kushinda dalili zozote. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule kukusanyikana wanazuoni wote wakawa na itifaki kwamba kitu hiki hakifai, huwa wao wameangalia zile nasi za kisharia, hawaji tu wakasema hiki jambo hili halifai.
Mm. Naam. Naam.
La, wanaposema halifai wana mategemeo kwamba jambo lile katika Uislamu madhara yanaondoshwa, jambo ambalo ni madhara.
Naam.
Sasa wakaafikiana wanazuoni wa umma kwamba jambo hili lina madhara kwa umma, wakaliharamisha.
Naam. Naam. Naam.
Ile ijma inatukuliwa ni hoja, tena ni hoja yenye nguvu kushinda hoja zozote.
Nguvu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wanazuoni watakuwa wametizama Qur'ani, wametizama Sunna, wametumia kiasi, kisha ndio wakaja wakafanya itifaki.
Mm. Naam.
Kwa hivyo ijma'i ni aqwa al-adilla katika masdari ya tashri', kwa sababu huwa zimetumika tumbuko zote nne kwa kuharamisha kitu au kukubalika kitu kile kuwa ni halali.
Naam. Nne. Naam. Shukran sana Sheikh Abu Hamza. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, ndio mwanzo kabisa wa kipindi hiki. Bila shaka umepata kionjozo cha awali. Ni kuombe tu mtazamaji wa Africa TV Swahili kwamba tutakuwa na mfululizo wa vipindi vingi. Huu ni ufunguo tu wa kwanza ambao utatuelekeza dira ya tuelekeako, kuna mengi zaidi. Tupate mapumziko mafupi na kisha baada ya mapumziko tutaweza kurejea panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Abu Hamza, tuende mapumziko alafu tutaweza kurejea.
Sawa.